Innocent Lupembe ni kaimu meneja wa wakala wa huduma za misitu kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kilichotuleta hapa kama alivyodokeza katibu tawala ni kuja kuangalia eneo ambalo tulipendekeza lihifadhiwe liwe hifadhi ya msitu. Baada ya kuona kwamba kuna eneo linalofaa kuhifadhiwa, sisi kama wataalamu kutoka wakala wa huduma za misitu tulishirikiana na wataalamu wenzetu kutoka halmashauri ya wilaya ya Chunya, tukaanza mchakato kama inavyoelekezwa na sheria ya misitu namba 14 ya mwaka 2002. Kama mnataka kuanzisha eneo jipya la hifadhi kuna taratibu zake. Kwa hiyo baada ya kuona hiyo fursa, tulianza kufanya mikutano na wanavijiji wanaozunguka haya maeneo. Na hili eneo tunalolipendekeza linazungukwa na vijiji vya Kambikatoto, Bitimanyanga na Mafyeko. Kwa hiyo tulipita kwenye vijiji vyote kufanya mikutano, na hapa tulikuja kufanya mkutano na wananchi, na wananchi wakaelewa lengo letu na manufaa yatakayotokana na kuhifadhiwa kwa hii misitu. Kwa hiyo kwa pamoja walielewa na wakaridhia. Kwa hiyo tulipofikia ni kuwasilisha ile mitasari katika ngazi ya kamati ya ushauri ya mkoa. Tuliwasilisha tarehe 27 mwezi uliopita. Baada ya hapo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ulishauri kwamba ni vizuri tuje tujiridhishe. Je, hizo taratibu kama inavyoelekezwa na sheria zimefuatwa kweli na wananchi je, waliridhia, walielewa?
Lucian Paulo Lazaro. Wakati wa TFS tumeanza nafikiri ilikuwa mwaka 2006. Lakini swala lolote la kimaendeleo huwa kuna changamoto za aina mbalimbali. Tulipoanza nalo mwanzo 2006 tulianza kwa mikakati ya ndani hatimaye nje. Lakini lilianza kukataliwa nje kwa mara ya kwanza, tumerudi mara ya pili likakubalika, mara ya tatu mpaka mara ya nne likawa limekubalika. Lakini sababu za kukubali TFS hasa ni kutokana na sisi tulikubaliana na mazingira ya jiografia yetu ya Kambikatoto. Tulishindwa kuzuia kwa kuwa eneo tulilonalo ni kubwa, lakini huduma ya kuzuia uharibifu wa maeneo yale tulishindwa. Kwa hiyo kwa maelezo yale walipokuja tukawa tuliridhia kwa maana ya msaada wa kuwa mali ile ni ya kwetu, wanapofika watu wa kutusaidia na sisi tutakuwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo tulitoa eneo lile lenye ukubwa wa kilomita 6 kwa upana, upande wa huku kusini na ni upande wa magharibi. Kwa kwenda umbali wa magharibi nafikiri na ukubwa kama kilomita 60. Kwa hiyo tumeridhia, na kwa kuna kuja kwa mfumo wa kuridhia hata mimi sina shaka hilo. Isipokuwa swala la maendeleo kwa haraka haraka lazima watu waone ni shida, lakini tunaamini msitu wetu utakuwa salama.
Naitwa Christopher Noah Mchafu, diwani wa kata hii ya Kambikatoto. Manake kwamba jambo hili ni shirikishi. Nafikiri tungekuwa tumejifungia ndani tukalitolea maamuzi na nini, leo hapa picha ingekuwa tofauti. Ni jambo ambalo tuliliibua ndani, baada ya kuliibua ndani tukalitoa kwa mikutano ya hadhara na wananchi wakafanya nini? Wakaridhia. Ndio maana leo nalikuta kwamba ni jambo shirikishi ambalo mwananchi mmoja mmoja analifahamu, sio jambo la siri. Kwa hiyo kwa sababu wewe umekuja kujiridhisha kusudi ujue au upate uhakika wa jambo hili, nafikiri picha halisi umeshaipata. Kwa hiyo hali halisi ndio hiyo. Tunachokiomba tu ni kwamba ndugu zetu hawa baada ya kuwa imefika kwenye hatua hii sasa wafanye haraka kusudi hatua zingine zinazoendelea ziweze kuendelea kwa ajili ya kuboresha sana eneo lile na kuwafahamisha wananchi zaidi kwamba kuanzia hapa kuna hatua hii, kuna hatua hii, kuna hatua hii. Jambo lingine nafikiri umezungumzia habari ya eneo kwa ajili ya ujenzi wa kambi ya jeshi. Sisi tulishatenga muda mrefu. Yaani usiseme kwamba siku nyingine tukija kuomba alipo. Labda hili jipya la pili la magereza. Labda hili la pili la magereza. Lakini nalo kwa sababu tuna eneo kubwa, hili jambo kama lipo we lilete tu.
Jamaa, nadhani wazee mnasikia. Sasa tukianza kujichelewesha hata kule kwa wazee tukipeleka unasema tuna eneo. Umeelewa? Ni jambo zuri tu. Kwa hiyo tusubiri sana vibali kutoka juu, sisi tuwape eneo kwamba we have it.
Eneo lipo, wamekuja tukakaa nao ndani, mpaka siku tulifanya mkutano hapa.
Tumeanzia ule upande ambao wenzetu wa wakala wa misitu wanapendekeza kuhifadhi msitu ule.
Tumegundua kwamba ni msitu muhimu, lakini ndani ya msitu huo pia kuna mapito ya wanyama pori wanaotoka katika hifadhi ya Ruaha. Kwa Kiswahili sahihi wanaita ushoroba. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo ni kama njia wanyama wanasafiri kuelekea mpaka Katavi. Na ndio maana wenzetu wakaona kuna umuhimu sasa wa kuilinda na kuhifadhi misitu hiyo. Sasa hivi msitu tukiikata hovyo hii misitu tunayoiona leo, hata hii mvua kubwa ambayo ipo ukanda huu tunaweza tusiipate tena na ikawa ni historia. Kwa sababu misitu si tu inapendezesha miji yetu, lakini pia inatunza uoto wa asili, lakini pamoja na kusababisha mvua, kuwepo kwa mvua nyingi katika mahali fulani pia kunasababishwa sana na uwepo wa misitu. Lakini mbali na misitu hii ambayo tunaihifadhi leo, leo nimekuja pia na wenzangu hapa wanaotoka kwenye vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Kuna wenzetu wanaotoka magereza, kuna wenzetu wanaotoka JKT, kuna wenzetu wanaotoka kwa ujumla katika jeshi la kujenga, katika jeshi la wananchi. Moja pia mipango tulionayo kwamba ili pia kuendeleza masuala ya amani na ulinzi wake kwenye maeneo haya, kuna mchakato pia wa kuomba eneo kidogo kwa ajili ya kuweka mambo makuu mawili. Moja, kwa mawazo ya kuweka kambi ya JKT ukanda huu ili pia umeme uweze kuwafikia kwa haraka na mabarabara yatengenezwe kwa haraka. Lakini jambo la pili ni kutengeneza gereza, kulihamisha. Msiogope, pale Mbeya mjini mkiona tuna gereza letu pale inaitwa gereza la Rwanda. Lile gereza liko katikati mno. Sasa tumeanza kujadiliana kwamba hivi hatuwezi kupata eneo pembeni kidogo ili angalau basi lile gereza na watu waliofungwa pale wakaja maeneo ya pembeni kidogo. Sasa faida yake ni nini? Taasisi kama ile ikija, maana yake ni kwamba askari magereza atahitaji nyumba. Tayari wewe mwanakambi Katoto uliyojenga nyumba yako itapata mpangaji wa askari magereza. Lakini vile vile umeme itabidi uje, kwa sababu maeneo palipo na wafungwa panahitaji pawe na huduma mbalimbali. Maji itabidi yaje kwa haraka, kwa sababu maeneo palipo na wafungwa itabidi maji yaje kwa haraka. Lakini zaidi maeneo yenye huduma kama hiyo lazima pia huduma za afya zije kwa haraka, kwa sababu ni eneo ambalo litakuwa linachukua watoto wengi ama watu wengi kwa pamoja. Kwa hiyo wenzetu wakianza mchakato wa kuomba eneo dogo kwa ajili ya kutengeneza vitu hivyo, tunaombeni mlidhie na muwe tayari, kwa sababu hayo yatakuwa ni maendeleo yetu wenyewe. Wangapi watakubali? Watakao kataa kumbe ni wachache. Sasa watakao kataa sina hakika kwamba ndio wameogopa magereza au la. Kwa hiyo tukianzisha mambo kama hayo, nyinyi sio watu wa kwanza. Miji yetu inabadilika kila siku. Zamani pale Mbeya jiji palikuwa ni msitu, palikuwa ni pori. Ukienda pale Itende ilikuwa ni msitu, ilikuwa ni pori. Lakini sasa hivi pameshakuwa ni mjini. Mmenielewa? Inawezekana hata askari akiwa na testi bunduki yake ikamkuta mama anayetembea barabarani. Sasa ni vizuri akatesti polini, kwa sababu ofisi za wanajeshi ni visiki na vichaka. Tembea huko kwenye mapori kujithibitishia na kuangalia yale ambayo wenzetu wameyaomba, ili tunapowasiliana pia na Mheshimiwa Rais basi tumwambie kitu ambacho kipo sahihi na kipo salama kwa maslahi yote mawili, kwa maana ya wananchi pamoja na taasisi yetu ambayo ni TFS katika kutetea na kulinda misitu yetu ya Tanzania.